Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Fa inna asdaqa alhadithi kalamullahi wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. A'adhani Allah wa iyyakum minan nar. Amma ba'd, ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salamu kipenzi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nashukuru kwa kupewa nafasi hii na wasimamizi na viongozi wa msikiti kwa lengo la kukumbushana kunako yale ambayo yanafungamana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa Shaaban, mwezi wa Shaaban ambao tupo ndani yake. Kwa hivyo basi sina budi ya kuliingia moja kwa moja jambo hili na kuanza kuangalia mambo yanayofungamana na mwezi huu wa Shaabani ambao tumo ndani yake, na leo tukiwa katika tarehe 3 na kwa muda huu tutakuwa tumeingia katika tarehe 4 Shaaban, kwa siku zinakwenda. Kwa hiyo hatuna budi isipokuwa tufahamu ili siku zisiende bila ya kujua kwamba siku hizi tulitakiwa tuzifanyie nini. Faya ibadallah, enyi waja wa Allah, innal ayyama wash-shuhura innama tatafadalu bima fiha min al-a'mali as-salihah, hakika masiku na miezi si vinginevyo vinazidiana ubora kutokamana na yale yanayopatikana ndani yake katika matendo mema. Watatamayazu bima tantawi alayhi min at-tijarati ar-rabiha, na hizi miezi inakuwa inapambanuka kati ya mwezi na mwezi kwa kutofautiana mwezi na mwezi kutokamana na yale ambayo yamekusanywa ndani ya mwezi fulani katika biashara ambazo zenye faida. Wasaidu man ightanama al-ayyama was-sa'at, na mtu aliyefanikiwa na kupata maisha mazuri na bora katika dunia hii na kesho akhira ni yule atakayetumia haya masiku na masaa ya masiku haya. Wa ammara awqatahu bilqurabi wat-ta'at, akawa nyakati za masiku ameziimarisha kwa kufanya mambo ya kumkurubisha na mambo ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad madha shahru Rajab, hakika mwezi wa Rajab tayari umeshakwisha na umeondoka. Wafaza man faza fihi bisalihati walqurab, na amefaulu aliyefaulu katika mwezi huo wa Rajab kwa kufanya matendo mema na matendo ya kumkurubisha mtu huyu na Mola wake. Wajaakum wafidun baina yaday dhaifin karim, na sasa hivi umekuijieni msafara ambao msafara huu mbele yake kuna mgeni mkarimu. Waqadimin adhimin, na mjaji ambaye mjaji huyo anayekuja baada ya mwezi huu ni mjaji ambaye ni mtukufu. Lahu mahabbatun fil qulub, huyu bwana ana mapenzi katika mioyo ya Waislamu. Kwa hiyo huu msafara uliokuja kama kitangulizi, msafara ambao umekuja na biashara zenye faida ambazo zimemtangulia mgeni mkarimu.
Kwa maana ya kwamba mgeni huyo mkarimu akija, wale waliochukua zile biashara watapata faida kubwa sana, kwa sababu yeye atanunua zile bidhaa kwa pesa wanayotaka wao. Na huu msafara huu, innahu shahru Shaabana, huu msafara ni mwezi wa Shaabani ambao tunao sasa. Rasulu Ramadhana, ambaye Shaabani hii ni mtume au ni mjumbe aliyotumwa na Ramadhani. Wa tali'atuhu, na ni kitangulizi chake. Ramadhani imekitanguliza. Wasafiruhu ilaikum wa bisharatuhu, na mwezi huu ni balozi kwenu nyinyi, ni balozi wa Ramadhani kwenu nyinyi, na ni bishara ya Ramadhani kwenu nyinyi. Laqad adhallakum Shaaban, hakika mwezi huu wa Shaaban tayari umekwisha kufunikeni, yaani mmo ndani yake sasa. Shahrun tasha'abat fihi alkhairat, mwezi huu wa Shaaban ni mwezi ambao kunapatikana ndani yake kheri za namna mbalimbali. Watanawwa'at fihi al-a'malu salihat, na kunapatikana ndani yake matendo mema ya aina tofauti. Fahadhihi fursatun lisalihin, hii ni fursa kwa watu wema. Huu mwezi wa Shaaban ni wakati ambao ni fursa kwa watu wema. Wa maidanun liibadillahi as-sadiqin, na ni uwanja wa mashindano kwa waja wa Allah waliokuwa wa kweli. Litazawudi min as-salihat, kwa lengo la kujiandaa kuchukua maandalizi katika kufanya matendo mema. Watanafusi fi taat, na kushindana kufanya matendo ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Faman fatahu dhalik, yule ambaye mwezi huu wa Shaabani utampita akawa hajafanya matendo mema, faqad fatahu khairun kathir, bila shaka huyo mtu atakuwa amepitwa na khairi iliyokuwa kubwa au khairi zilizokuwa nyingi. Qala al-allama Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, amesema Sheikh al-Allama Ibn Qayyim Allah mrehemu, inna ar-rajula idha hadarat lahu fursatu al-qurbi wat-ta'at, hakika mtu pindi pale inapomfikia fursa ya kufanya matendo ya kumkurubisha na Mola wake na matendo ya kumtii Mola wake, falhazmu kullu alhazm fi intihaziha walmubadarati ilaiha, basi umadhubuti uliokamilika kwa mtu huyu ni yeye kutumia fursa hii haraka na kuiendea kwa haraka. Walajzu, ama dalili ya kushindwa kwa mtu huyu, fi taakhiriha wataswifi biha, ni mtu kuichelewesha fursa hii kuitumia, na akawa na ahidi kwamba nitafanya nitafanya nitafanya, huku siku zinakwenda. Wala siyama, na hasa hasa, idha lam yathiq biqudratihi wa tamakkunihi min asbabi tahsiliha, na hasa hasa huyu mtu akiwa hajiamini kwamba yeye ana uwezo na kwamba hajajimakinisha na kujiwezesha kuchukua zile sababu ambazo zitamfanya kuipokea fursa hii na kuitumia. Fa innal azaima wal himama sari'atul intiqad, hakika maazimio siku zote waga ni haraka sana kuvunjika na kukatika ikiwa mtu atakuwa anachelewesha kuyachukulia maamuzi. Qallama tathbut, ni mara chache sana kuona mtu anathibiti katika maazimio aliyoyakusudia, ikiwa bado hajaanza kuyafanya, bado anayapa muda, anayapa muda. Mara nyingi maazimio hayo huwaga yanaporomoka na yanakwisha kabisa. Wallahu subhanahu, na Allah subhanahu wa ta'ala, yuaqibu man fataha lahu baban min alkhair, Allah huwa anamuadhibu mtu ambaye tayari kamfungulia mlango wa kufanya mambo ya kheri, falam yantahizhu, na akawa mtu huyu hajatumia fursa ya kufanya kheri ile. Allah subhanahu wa ta'ala humwadhibu mja huyu bi an yahula baina qalbihi wa iradatihi, kwa kumwekea kizuizi kati yake yeye na yale makusudio yake.
Fala yumakkinuhu ba'da iradatihi, Allah subhanahu wa ta'ala hatomwezesha mtu huyu baada ya kuwa yeye ana matarajio ya kufanya jambo lile, hatomwezesha kulifanya. Uqubatan lahu, ikiwa ni sababu, ikiwa ni adhabu kwa mtu huyu, kwa sababu hakuitikia wito wa Allah haraka pindi pale alipomwita. Faman lam yastajib llaha wa rasulahu idha da'ahu, yule ambaye hatomuitikia Allah na mtume wake pindi pale anapomuita, hala bainahu wa baina qalbihi wa iradatihi, basi Allah subhanahu wa ta'ala ataweka kizuizi kati ya moyo wake na yale anayoyatamani kuyafanya. Fala yumakkinuhu alistijabata ba'da dhalik, Allah hatomwezesha tena kuweza kukubali kuyafanya yale mambo baada ya kuwa mwanzoni aliweka uzito kuyafanya. Haya maneno yanapatikana kwenye kitabu cha Zadul Ma'ad cha Sheikh Ibn Al-Allama Ibn Qayyim katika mujalladi wa 3 kurasa wa 501. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, fastabiqul khairat, yakimbilieni na myashindanie mambo ya kheri. Suratul Baqara aya 148. Qala Imamu As-Sa'di rahimahullahu ta'ala fi tafsiri hadhihi al-aya, amesema mfasiri Imamu Sa'di katika kutafsiri na kusherehesha aya hii, wal amru bistibaqi ila al-khairat qadrun zaidun ala al-amri bi fi'li al-khairat. Jambo zima la Allah alipoliamrisha, jambo zima ambalo Allah ameliamrisha la kukimbilia kheri, kufanya haraka kuifanya kheri, swala zima hili la kukimbilia kheri, qadrun zaidun ala al-amri bi fi'li al-khairat, hiki ni kiwango cha ziada juu ya ile amri ya kufanya jambo la kheri, akiwa na maana kufanya jambo la kheri na kukimbilia kufanya kheri ni vitu viwili tofauti, kwa maana ya kwamba aliyezembea naye anaweza akafanya, lakini si sawa na yule aliyefanya kwa haraka. Ina maana ya kwamba aliyefanya kwa haraka ana malipo mara mbili, ana malipo ya kuwahi kwa sababu ni amri ametekeleza ya kuwahi, lakini pia ana malipo ya kutekeleza ile ibada, tofauti na yule aliyechelewa. Kwa hiyo basi swala zima la kukimbilia kuifanya kheri hii ni ziada ya juu ya ile kheri ambayo mtu ataifanya. Fa inna alistibaqa ilaiha, hakika kuikimbilia ile kheri mtu akaifanya, yatadhammanu fi'laha, jambo hili linadhamini uhakika wa kutekeleza lile jambo. Ukifanya haraka kuifanya kheri, basi utakuwa umedhaminiwa kuweza kufanya ile kheri. Watakmilaha, na utakuwa umedhaminiwa wewe kuikamilisha kheri hile katika kuifanya kwa ukamilifu wake. Wa iqa'iha ala akmali alahwal, na kuifanya ile kheri katika hali ambayo imekamilika zaidi. Nadhani inafahamika hapa. Ngoja tuzungumze na, lakini kila mtu anaweza kaingia. Mimi nikusudia kuzungumza na wanafunzi ambao wanafanya ikhtibari mitihani katika mashule. Bila shaka wanafunzi ambaye anafanya marejeo ya masomo yake pindi pale tu mwalimu anamfundisha alafu anafanya marejeo, sawa eh? Na mwanafunzi ambaye atakuja kufanya marejeo ya masomo yake siku ile ya mtihani, yani kesho mtihani, yeye ndo anafanya leo marejeo. Hawa wanalingana hawa? Ni nani katika hawa wawili ambaye atakuwa na uhakika wa kudhibiti kile ambacho anakifanyia marejeo? Ni nani? Ni huyu aliyewahi au yule aliyechelewa? Aliyewahi. Aliyewahi ana uhakika, tena atajiachia kweli kweli. Lakini huyu aliyechelewa inawezekana kwanza kikaingia kizuizi hapa, akaumwa, kitokea dharura nyingine, akashindwa kufanya. Aliyewahi ndo tayari ashafanya, au akafanya lakini katika hali ya dhiki na tabu, kwa sababu muda mchache, mambo mengi. Kwa hiyo anajikuta sasa kama ni kusoma, anaanza kupekua pekua tu yale ya juu juu ya haraka haraka, mpaka mtihani unaingia, bado anang'ang'ana mpaka mwalimu anamwambia wewe muda umeisha, anaingia. Hatimaye anaanza kufanya ikhtibari, anafanya mtihani, anasahau hata yale ya nyuma, kwa sababu akili yake aliizonga. Kumbe ilikuwa anatakiwa afanye mraja huko, atulizane, akili ijiachie, Yale maalumati yatulizane kichwani, yawe yametulia kabisa kabla ya mtihani, kama wanavyotuambia wazoefu kwamba inatakiwa kabla ya kufanya mtihani usifanye mraja kwa kiasi cha nusu saa, si ndivyo eh? Ili akili yako iachie, uipe nafasi. Sawa jamani, hivyo ndivyo ilivyo. Nilikuwa nimesema hilo kama vile mfano. Kwa hiyo mtu ambaye anawahi kufanya jambo la kheri huwa na uhakika Allah Subhanahu wa Ta'ala anamdhaminia mtu huyu kwa uhakika wa kulidiriki lile jambo, lakini pia kulikamilisha, lakini pia kuliweka sehemu stahiki kama inavyotakiwa. Naam. Waman sabaka fi dunya ila alkhairat, ama yule ambaye atakuwa anafanya haraka katika dunia hii kufanya matendo ya kheri, anawahi kuyafanya akawa ndio sifa yake, fahuwa sabiqu fil akhirati ila aljannat, huyu mtu ndiyo siku ya kiyama atakayekuwa juu kule katika wale watakaokaa pepo za juu kabisa za mwanzo, atakuwa yuko juu kwa sababu ya sifa hii, kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anaposema as-sabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabun, wale wenye kuwahi, wenye sifa ya kuwahi kufanya matendo mema, yani huwa hawachelewi, hao ndio wako karibu zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika pepo za juu, katika Firdaus. Na sisi kila siku tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe Firdaus. Allahumma inna nas'aluka al-firdaus al-a'la min al-janna. Allahumma inna nas'aluka al-firdaus al-a'la min al-janna. Allahumma a'idhna min an-nar wama qarraba ilayha min qawlin aw amal. Kwa hiyo miongoni mwa sifa za watu watakaopata Firdausi, pepo za juu, ni kuwa ni wale watu ambao watakuwa wana tabia ya kuwahi kufanya matendo ya kheri. Na sisi tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu miongoni mwa watu hao. Fasabiquna a'la alkhalqi daraja, wale wenye kuwahi kushindana, kuwahi kwa haraka kwenye mambo ya kheri, hawa ndio viumbe ambao wana daraja la juu zaidi kuliko wenzao. Wal khairatu tashmalu jamia alfaraidhi wan nawafil, mambo ya kheri, tukisema mambo ya kheri basi yanakusanya mambo yote yale ya faradhi ya lazima, kama zile swala za lazima na funga za lazima na zaka za lazima, hija ya lazima na zile za sunna ambazo sio za lazima, yote yanaingia. Min salatin wa siyamin wa zakatin wa hajjin wa umratin wa jihad, kuanzia saum, swala, saumu, zaka, hija, umra, jihad, wa naf'in mutaaddin wa qasirin, na manufaa ambayo mtu akiyafanya anamfikia na mwenzake, nayo yanaingia katika mambo ya kheri, kama vile kumfundisha mtu jambo ambalo halijui, kama vile kumsaidia mtu haja yake. Haya ni manufaa ambayo yanahama kutoka kwa mtu kwenda kwa mwingine, na mifano mingine ambayo ni ya kusaidiana. Waqasirin, pia na mambo mengine ya kheri ambayo yanaishia kwa mtu mwenyewe mfanyaji, kama vile kuswali. Naswali mtu mwenyewe ananufaika mwenyewe na nafsi yake. Haya yote yanaingia katika mambo ya kheri ambayo Muislamu anatakiwa anapojua lolote katika haya asichelewe kufanya, asichelewe kufanya akasema kesho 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 kesho. Ukishamruhusu shetani kumfungulia mlango, basi anajua kwamba kumbe huyu mlango wangu kwake ni huu, nitakuwa nampa fikra za kesho. Basi na wewe unachukua kesho, utakuwa unasema kila siku kesho, na siku zinaisha. Ikhwatal iman, enyi ndugu katika imani, inna min mawasimi at-ta'ati wal khairi wal barakat shahru Shaaban, hakika miongoni mwa misimu za utiifu za kumtii Allah na misimu za kufanya kheri na misimu za kufanya zenye baraka ni mwezi huu wa Shaaban. Fahuwa shahrun adhim, huu ni mwezi uliokuwa mtukufu. Wa mausimun min mawasimi al-a'mali was-salihat, na ni msimu miongoni mwa misimu za matendo na mambo mema. Huwa shahrun yaghfilu an-nasu anhu au yaghfalu an-nasu anhu, ni mwezi ambao watu wameghafilika nao. Baina Rajabin wa Ramadhan, ni mwezi ulioko kati ya Rajab na Ramadhan. Na hii ndio sababu ya kughafilika na mwezi huu. Kwa sababu gani? Upo kati ya Rajab na Ramadhan, kwa sababu Rajab inafahamika kama ni mwezi Muharram na Allah ameutaja katika miezi minne mitukufu. Kwa hiyo watu wakawa wanazingatia huu mwezi wa Rajab. Ramadhani inafahamika dunia nzima, unajua Ramadhani ni kitu gani. Kwa hiyo basi mtu anajua Shabani haijatajwa, basi hii Shabani Inawezekana hapa hakuna matendo bora ya kufanya hapa. Kwa hiyo watu wakawa wameghafilika na mwezi huu. Wala ya'malu fihi, na hakuna atakayefanya matendo ya ziada ya kheri katika mwezi huu, illa man waffaqahu Allahu ta'ala libulughi ridwani, isipokuwa yule ambaye Allah atamwafikisha mtu huyu kuweza kufikia ridhaa zake za juu. Walamma kana shahru Sha'bana kalmuqaddimati wattahyiati li shahri Ramadhana, pindi ulipokuwa mwezi wa Shaaban ni kama vile kitangulizi, yani kama vile maandalizi ya mwezi wa Ramadhani. Fahasuna ay yakuna fihi shay'un mimma yakunu fi Ramadhani, ikapendeza upatikane katika mwezi huu wa Shaaban mambo ambayo yatakuja kupatikana katika mwezi wa Ramadhani. Sababu gani? Ndio utangulizi wake. Min siyamin, kama vile kufunga, wa qiraati alquran, na kusoma Quran, wal qiyam, na kisimamo cha usiku, wasadaqati wal ihsan, na kutoa sadaqa na kufanya mema mengine, wa nahwi dhalik, na mfano wa hayo. Fa fi sahihain an Aisha radhiyallahu anha, imekuja katika sahihi mbili kutoka kwa Bi Aisha azza Allah zimwendee, qalat, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam juu yake, yasumu, akifunga, hatta nakula la yuftiru, mpaka tunasema sasa mtume hatawacha kufunga. Wa yuftiru hatta naqula la yasumu, na alikuwa akifululiza kufunga mpaka tunasema sasa mtume hatawacha kufunga. Fama raaitu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, sikuwahi kumuona mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam juu yake, istakmala siyama shahrin, akikamilisha saumi ya mwezi, yani akikamilisha kufunga mwezi mzima, illa Ramadhan, isipokuwa Ramadhani. Wama raaituhu akthara siyaman minhu fi Shaaban, na sikuwahi kumuona mtume akifunga zaidi masiku mengi zaidi katika miezi kama alivyokuwa akifunga katika mwezi wa Shaaban. Kwa hiyo tumeona nini hapa? Tumeona kwamba mwezi huu wa Shaaban ambao watu wengi tumeghafilika nao kufanya matendo mema, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya matendo mema. Tena matendo gani hayo? Saum, ambayo ni matendo yaliyokuwa bora zaidi kuliko matendo mengine. Walaqad harisa salafu, hakika walipupia masalafu wema waliotangulia, rahimahullahu ta'ala, Allah warehemu, rahimahumullahu ta'ala, Allah warehemu, ala al-ikthari min at-ta'ati fi shahri Sha'ban, katika kukithirisha kufanya mambo ya utiifu kwenye mwezi huu wa Shaaban, istidadan li shahri Ramadhan, kwa lengo la kufanya maandalizi ya mwezi wa Ramadhani. Fakana Amr ibn Qais, alikuwa huyu salafi ambaye ni Amr ibn Qais, Amr ibn Qais ambaye anaitwa Abu Abdullah al-Kufi, min a'immati al-hadith wa huwa thiqatun mutqin, ni katika wanachuoni wa hadithi wa mji wa Kufa, na maelezo mengine ambayo sina haja kusoma. Huyu amekufa katika karne ya pili, mata sanata 40 wa 100, amekufa mwaka wa 140, karne ya pili, yani ni tabi, amekuja baada ya masahaba. Kwa hiyo huyu ni salafi. Huyu hali yake ilikuwaje? Huyu bwana hali yake, kana idha dakhala shahru Shaaban, huyu ilikuwa ukiingia mwezi wa Shaaban, aghlaqa hanutahu watafaragha liqiraati alquran, anafunga duka lake au biashara zake, alafu anatenga muda ule maalumu kwa ajili ya kusoma Qur'ani. Waqala Salama ibn Kuhail, na amesema Salama ibn Kuhail, kana yuqalu, kulikuwa kukisemwa zama hizo za masalafi, shahru Shaaban shahru alqurra, mwezi wa Shaaban ni mwezi wa watu wanasoma Qur'ani sana. Wa kana Habibu ibn Abi Thabit idha dakhala Shaaban qala hadha shahru alqurra, huu ni mwezi wa kusoma sana Qur'ani. Kwa hivyo tayari tunaona katika mwezi wa Shaaban kuna matendo walikuwa wakiyafanya watu wengi. Katika mwezi wa Shaaban tunaona Mtume alikuwa akifunga sana katika mwezi huu wa Shaaban. Kwa hiyo si mwezi wa kuachwa hivi hivi kama ambavyo wengi wetu tunadhania. Naam.
Alhikmatu min ikthari nabii sallallahu alayhi wasallama as-siyama fi Shaaban, ni ipi hikma ya nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kukithirisha sana kufunga katika mwezi wa Shaaban? Innahu shahrun yaghfalu an-nasu anhu, hakika mwezi huu wa Shaaban ni mwezi ambao watu wameghafilika nao. Wa annahu turfa'u fihi al-a'malu ila dhil izzati wal jalal, na kwamba mwezi huu ndani yake ni ndimo ambamo matendo ya waja yanapandishwa kwenda kwa nani? Kwa mwenye nguvu mtukufu Allah subhanahu wa ta'ala. Fa ahabba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an yurfa'a 'amaluhu wa huwa sa'im, an yurfa'a 'amaluhu wa huwa sa'im, akapenda mtume wa Allah an yurfa'a 'amaluhu wa huwa sa'im, akapenda mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam juu yake yanyanyuliwe matendo yake hali ya kuwa akiwa katika somo. Walidha ajaba sahaba, na kwa kitendo hicho masahaba walistaajabu radhiyallahu anhum min shiddati muhafadhatihi, kutokamana na uzito wa mtume wa kukazia kuhifadhi mwezi huu wa Shaaban kwa kufunga sana sallallahu alayhi wasallam. Ala siyami Shaabana fasaluhu an sirri dhalika wa hikmatihi, masahaba wakamuuliza mtume siri yake ni ipi, mbona unafunga sana katika mwezi huu wa Shaaban na hikma yake ni ipi? Fa an Usama ibn Zaid radhiyallahu anhuma, imepokelewa kutoka kwa Usama ibn Zaid radhi Allah ziwaendee watu wawili, qala, amesema qultu ya Rasul Allah, nilimuuliza nikasema, ewe mtume wa Allah, lima araka tasumu shahran lam araka tasumu shahran min ash-shuhuri ma tasumu min Shaaban, sikuoni ukifunga katika mwezi, katika miezi kama vile ambavyo unapofunga kwenye Shaaban. Kwa maana kwamba anastaajabu kuna jambo linafanyika la ziada kwenye mwezi huu wa Shaaban, kuna kosa lazima la kufunga kwake yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala, Mtume akasema dhalika. Hiyo sasa Mtume anatoa sababu ya kufunga sana Shaaban, akasema hivi dhalika shahrun, huo hiyo Shaabani hiyo ni mwezi yaghfalu nnasu anhu, watu wanausahau, wanaghafilika nao, hawafanyi matendo mema ndani yake. Baina Rajabin wa Ramadhani, ni mwezi ulioko kati ya Rajab na Ramadhani. Wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu, na ni mwezi ambao ndani yake matendo yananyanyuliwa kwenda kwa Allah, ila rabbil alamin. Pia ni sababu nyingine hiyo kwa Mola wa walimwengu, mwezi huu wa Shaaban. Fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana saimun, basi mimi ninapenda matendo yangu yanyanyuliwe kwenda kwa Allah hali ya kuwa mimi mwenye matendo hayo nikiwa nipo ndani ya somo. Naam, siyamu Shaabana tarwidan au yusamu Shaabanu tarwidan ala siyami Ramadhan, unafungwa mwezi wa Shaabani kwa malengo ya kufanya mazoezi na maandalizi ya kuweza kumakinika na kupata wepesi wa kufunga mwezi wa Ramadhani ambao uko mbele. Kwa hiyo Shaabani ni mwezi wa kufanya mazoezi, maandalizi, ili tuingie katika Ramadhani tukiwa tayari tushakuwa wazoefu. Fasiyamuhu, kufunga kwa Ramadhani, kufunga Shaabani, fasiyamuhu kasunani rawatibi qabla salati, kufunga Shaabani ni kama vile zile sunna ambazo zimepangiliwa katika mpangilio wa kuswaliwa kabla ya swala za faradhi, kama vile rakaatani qabla alfajr, sawa, au arba rakaati qabla adh-dhuhr wa rakaatani qabla adh-dhuhr au arba rakaat qabla adh-dhuhr baada adh-dhuhr. Kwa hiyo unaona kuna rakaa kwenye swala ya faradhi, kuna rakaa huwa zimetangulizwa ziswaliwe kwanza sunna. Kabla alfajiri kuna rakaa mbili, kabla ya dhuhuri kuna rakaa mbili au nne, na baada yake pia kuna rakaa mbili au nne. Ukienda kwenye magharibi pia kuna baada hiyo kuna rakaa mbili, ukienda kwenye isha pia kuna rakaa mbili baada ya isha. Unaona? Sasa ukija kwenye swala alfajiri kuna rakaa mbili kabla alfajiri, kwenye swala dhuhuri kuna rakaa mbili kabla ya Adhuhuri. Hizi ni rawatib, rakaa mbili au rakaa nne. Hizi ni rawatib, ni maandalizi ya faradhi. Haya ni maandalizi ili wewe ukiingia kwenye swala uingie tayari moyo ushazoea kwamba nipo ndani ya swala. Hii ni tofauti sana na mtu ambaye anaingia kwenye swala akiwa kwenye shughuli fulani anafanya, katoka tu kaingia kwenye swala. Bila shaka huyo mtu atajikuta bado ana zile athari za kule alikofanyaje, alikotoka. Kama alikuwa anapiga stori, basi inawezekana zile stori zikaendelea kumshughulisha ndani ya nini, ya swala. Lakini kama huyo mtu atafika msikitini, atakaa ataswali rakaa mbili, basi zile kama stori za kumsumbua sumbua zitaanza huko kwenye rakaa mbili mpaka anamaliza rakaa mbili, zile hali zinaenda zinaisha. Ule moyo unakuwa tayari unajiandaa kuingia katika nini, katika swala. Kwa hiyo anaingia kwenye swala tayari moyo wake ushakuwa tayari kuswali na ushakuwa tayari kuswali. Kwa hiyo hivyo hivyo Shaabani inafanana na hizi swala za sunna ambazo ni kabla ya faradhi. Ukiangalia Ramadhani ni ibada ya faradhi, ni lazima. Shaabani sio lazima. Kwa hiyo Shaabani imekaa sehemu ya sunna ya kabla ya swala, ya kabla ya ibada ya faradhi ambayo ni swala. Tunafahamiana vizuri eh? Naam. Anasema fasiyamuhu kasunani arrawatib qabla salat, kuifunga Shaabani kama vile nafasi ya sunna kabla ya swala. Walihadha sunna siyamu sittati ayami min Shawwali baada Ramadhani, na kwa sababu hii imekuwa ni sunna kufunga siku sita baada ya Ramadhani. Kwa maana nini? Hiyo ni kama vile baadia baada ya salatu adhuhuri, ni kama vile ni baadia baada ya salatu al-maghrib au baada ya salatu al-isha, kama vile baadia. Lengo lake nini? Ni kukamilisha mapungufu yaliyoko ndani ya ile ibada ya faradhi ambayo imetangulia baada Ramadhani. Litakuna karatibati allati ba'da salat, ili hii saumu ya sittu min Shawwal iwe kama vile zile ibada za sunna ambazo zinakuja baada ya swala ya faradhi. Wadhalika liyukammila hadhihi an-nawafil ma qad yatra'u min an-naqs fi al-fara'id fi siyam Ramadhan. Na hiyo ni kwa sababu hizi sunna hizi ziweze kukamilisha yale ambayo yatakuwa yametokezea katika dosari kwenye hizi ibada za sunna, kwenye hizi ibada za faradhi kama vile saumu ya Ramadhani. Kwa ile sunna inakuja inakamilisha mapungufu. Fa'an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, kutoka kwa hadithi iliyopokelewa na Abi Hurairah Allah zimwendee, qala, anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam juu yake yakulu, akisema inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamah, hakika tendo la kwanza ambayo mja siku ya kiyama ataanza kuhesabiwa min amalihi, katika matendo yake, salatuhu, ni swala yake, ni swala. Fa in salahat, ikiwa swala hii itakuwa imetengamaa imekamilika, faqad aflaha wa anja, huyu mtu hapo atakuwa amefaulu kabisa na ameokoka. Wa in fasadat, kama swala hii itakuwa ina maharibifu, ina maharibiko ndani yake, faqad khaba wa khasara, huyo mtu atakuwa amepata hasara. Fa in intaqasa min faridatihi, ikiwa kutatokea mapungufu katika swala yake, katika ibada yake ya faradhi, shay'un, ya chochote, qala rabbu tabaraka wa taala, atasema Allah mtukufu, atasema baada ya kuonekana kwenye swala yake kuna mapungufu, Allah atasema undhuru hal li'abdi min tatawwu'in yukammilu biha ma intaqasa min alfaraid, hebu angalieni huyu kwa mja wangu, je, kunapatikana ibada za sunna ambazo zitatumika hizi ibada za sunna kuweza kukamilisha mapungufu yaliyotokea katika ibada yake ya faradhi. Hapo unaelewa kwamba ibada ya faradhi ndio inayotazama, ikionekana ina mapungufu basi zinaangaliwa sunna zinaweza kuziba mapengo katika yale mapungufu. Kwa hiyo kama huyu mtu alikuwa anazifanya ibada za sunna, zitamsaidia kuziba mapungufu yaliyopatikana kwenye zile ibada za lazima za faradhi. Thumma yakunu sailu amalihi ala dhalik, kisha hivyo ndivyo atakapokuwa matendo yake mengine. Itaangaliwa ibada ya faradhi kama imekamilika, fabiha wa neema, amefaulu huyu mtu. Kama ina mapungufu, itaangaliwa sunna. Kuna sunna huko alifanya, ndio ipo, ziba mapengo hayo. Qala Al-Mudhhiri fi al-Mafatih fi sharh al-Masabih, amesema Al-Mudhiri katika kitabu chake Al-Mafatih katika sharh al-Masabih, qawluhu thumma yakunu sailu amalihi ala dhalik, kauli yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema kisha yataendesha yatapimwa matendo mengine juu ya hilo hilo ambalo limetumika kupimia matendo yake ya swala, yani kadhalika saum, hivyo hivyo saum nayo itatazama, yani saum ya Ramadhani itatazamwa na yenyewe. In taraka shay'an min as-siyam al-wajib, ikikutwa kwamba huyu mtu katika saumu yake ya Ramadhani kuna kitu fulani alikiacha huyu mtu, yukhadhu badalahu min siyami ma sama min as-sunnati wan nawafil, basi kutachukuliwa katika mbadala wa mapungufu yale kile ambacho mtu huyu alikifunga katika sunna, katika saumu za sunna kutachukuliwa hapo, afu kuzibwe mianya huko. Wa in taraka shay'an, na kama mtu pia atakuwa ameacha chochote min zakat, katika zaka ya wajib, yukhadhu badalaha ma a'ta min as-sadaqat, itachukuliwa mbadala wake zile sadaka alizokuwa akitoa ambazo sio za lazima, kama za msikitini zile watu wanachangisha sadaka na anatoa. Sasa imetokea mapungufu kwenye zaka yake, kuna mapungufu yachukuliwa huko. Kwa hiyo ndivyo inavyoangaliwa hivyo. Na ukiangalia kila ibada ya faradhi ina sunna, kila ibada ya faradhi ina sunna. Lengo lake nini? Lengo lake ni kukamilisha yale mapungufu. Qala Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala, amesema Imam Ibn Rajab al-Hanbali Allah mrehemu, siyamu Shaabana afdalu min siyami al-ashhur al-hurum, kufunga mwezi wa Shaaban, saum unayoifunga katika mwezi wa Shaaban ni bora kuliko saumu utakayoifunga katika miezi mitukufu. Miezi mitukufu tunaifahamu, si ndivyo? Ile miezi minne ya mwaka ambapo tunafahamu kwamba mtu akifanya matendo katika mwezi huu wa mtukufu, basi malipo yake yanakuwa makubwa kuliko hata kama angefanya matendo yake kwenye mwezi mwingine. Na Shaaban haimo katika miezi hii mitukufu minne, isipokuwa basi Shaaban ukifanya saumu mule, ukafunga saumu katika Shaaban, hii saumu ni bora kuliko saumu ambayo utaifunga katika mwezi tukufu, kama vile ilivyokuwa mwezi wa Rajab. Kwa nini? Sababu ndio hiyo tumeelezea mwanzo, na hapa Sheikh atarudia, atasema hivi. Akasema hivi Sheikh Allah mrehemu, wa afdalu tatawwu'i ma kana qariban min ramadhana qablahu au ba'dahu, na bora ya sunna iliyokuwa bora zaidi kuliko sunna zingine za saumu ni ile ambayo ipo karibu zaidi, ipo karibu na Ramadhani, ima kabla ya Ramadhani au baada ya Ramadhani. Tukiangalia kabla ya Ramadhani kuna nini? Kuna Shaaban, sio? Na baada ya Ramadhani kuna sita min Shawwal. Watakunu manzilatuhu min as-siyami bimanzilati sunani ar-rawatibi min al-fara'idhi qablaha wa ba'daha. Hivyo basi itakuwa ibada hii ya sunna ya kabla ya Ramadhani na baada ya Ramadhani ni kama ilivyokuwa ibada ya sunna katika sunna za rawatib zile qablia na baadia. Wa hiya takmilatun li naqsi alfaraid, na hii ibada hii ipo kwa lengo la kukamilisha mapungufu yaliyopatikana kwenye ibada ya lazima ya faradhi. Wakadhalika hivyo hivyo pia siyamu ma qabla ramadhana wa ba'dahu, saumu inayofungwa kabla ya Ramadhani na baada ya Ramadhani, ndivyo itakavyokuwa ubora wake wa kuziba mapungufu yaliyopo katika ile ibada ya Ramadhani. Fakama anna sunan ar-rawatib afdalu min at-tatawwu'i al-mutlaq fi as-salati, kama ambavyo hizi sunna rawatib hizi ni bora, hizi sunna za kabla na baada ya swala ya faradhi ni bora kuliko sunna zingine zozote zile za kujitolea mtu mwenyewe kuswali ambazo hazifungamani na kitu maalumu. Sunna ya rawatibu ni bora kuliko zote hizo katika swala zima la swala. Hivyo hivyo fakadhalika, hivyo hivyo yakunu siyamu ma qabla ramadhana wa ba'dahu afdal min siyami ma ba'da anhu. Inakuwa hivyo hivyo sunna inayofungwa karibia na Ramadhani, kabla ya Ramadhani na baada yake, ubora wake ni mkubwa kuliko ile sunna ya saumu inayokuja kufungwa ikiwa mbali sana na Ramadhani.
Kwa hiyo haya maneno yanapatikana kwenye kitabu kinaitwa Lataiful Maarif cha Al-Hafidh Ibn Rajab. Naam, kwa hiyo sasa katika kipengele hichi tumeona kwamba somo ya Shaaban ni bora kuliko somo inayofundwa katika miezi mitukufu. Kwa sababu gani ni bora? Kwa sababu yeye yenyewe imesimama nafasi ya kukamilisha mapungufu ya nini? Ya mwezi wa Ramadhani. Lakini sunna zingine kule hazijakaa nafasi hiyo. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam juu yake katika faida za zilizopatikana kwenye ile hadithi iliyotangulia, dhalika shahrun yaghfalu an-nasu anhu baina Rajabin wa Ramadhan, kwamba huo ni mwezi ambao watu wanajisahau, mwezi uliopo kati ya Rajab na Ramadhani. Kwenye haya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fihi dalilun ala istihbabi imarati awqati ghaflati an-nas bil-ta'a, kunapatikana dalili juu ya kupendeza kuimarisha nyakati ambazo watu wameghafilika nazo kupitia haya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa anna dhalika, na kwamba kufanya hivyo, yuhibbuhu Allahu wa yardah, hicho kitendo Allah anakipenda na anakiridhia. Walidha, na hivyo basi, kana ba'dhu salafi yastahibuna at-tatawwu'a ba'da al-maghrib wal-isha, walikuwa wanapenda sana kujitolea kufanya ibada za sunna katikati ya magharibi na isha. Wayaquluna, wanasema hiya sa'atu ghafla, huu ni wakati ambao watu wameghafilika nao, hawataki kufanya matendo mema wakati huu ya kujitolea. Wa fadlu qiyami al-layli fi thuluth al-akhiri, na ubora wa swala ya usiku ambayo inaswaliwa katika thuluthi ya mwisho ya usiku, ule ubora umepatikana kwa sababu gani? Lighaflati akthari nnasi fihi an dhikr, kwa sababu ya kughafilika watu wengi katika wakati huu kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wanakuwa wanashughulika na usingizi na mambo mengine ambayo yanawashughulisha. Kwa hiyo ikawa muda huu mtu akifanya ibada ya usiku inakuwa ibada hiyo kwa bora zaidi kutokana na watu muda huu wanakuwa wameghafilika nao. Waqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na hakika amesema nabii wa Allah sallallahu alayhi wasallam juu yake, aqrabu ma yakunu ar-rabbu min al-'abdi fi jawfi al-layli akhir, sehemu ambayo mja Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa karibu zaidi na mja wake ni katika ule usiku wa mwisho, katikati ya ule usiku wa mwisho. Fa in istata'ta an takuna mimman yadhkuru Allah fi tilka saa fakun, ikiwa wewe utaweza kuwa ni miongoni mwa wale ambao watamtaja Allah katika wakati huo, basi kuwa miongoni mwao. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhadith rawahu at-Tirmidhi wan-Nasa'i wa sahahahu al-Albani. Naam. Walidha, na sababu hiyo basi, yustahabu dhikru llahi ta'ala fi al-amakin allati yakthuru fiha al-laghwi wal-laghw, inakuwa inapendeza zaidi mtu kumkumbuka Allah na kumtaja katika maeneo ambayo watu wamejisahau, wapo katika upuuzi na fujo mbalimbali. Wayaqillu dhakirun, na wakawa wanamkumbuka Allah ni wachache, kama fi suq, kama vile kwenye masoko, wa majalisi lahwi, na sehemu zingine za mambo mengine ya kipuuzi. Wa min fawaid al-amali waqta al-ghaflati, na miongoni mwa faida za kufanya matendo mema wakati ambao watu wameghafilika, anna almuslima idha ahya awqata ghaflati an-nas bitaa, kwamba muislamu atakapokuwa amehuisha ule wakati ambao watu wameghafilika nao kwa kufanya matendo mema, kana dhalika akhfa liamali, hicho kitendo kitampelekea mtu huyu yale matendo yake aliyoyafanya yasijulikane kwa watu, yeye yamejificha. Wa ikhfa'u nawafil at-ta'at, na kuficha zile sunna ambazo ni za kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, aqrabu ila al-ikhlas, jambo hili lipo karibu zaidi na mtu kuwa na ikhlas katika kitendo kile. Falmuslimu la ya'manu ala nafsihi riya, muislamu hawezi kujiaminisha katika nafsi yake kwa kuto kufanya riya kwa watu. Idha jahara bi'amalihi salih, akawa ikiwa atakuwa kile kitendo chema amekidhihirisha kwa watu kimaonekano. Kwa hiyo sio rahisi kusalimika na riya kwa huyu aliyofanya hichi kitendo ambacho watu wamekijua. Lakini kama mtu amefanya kitendo watu hawajui kama kafanya, basi ikhlasi iko karibu sana kupatikana kwa mtu, labda mwenyewe aseme. Kwa hivyo wewe mfano mtu anayefunga siku ya Jumatatu unamjua?
Si mpaka akwambie. Basi kunapatikana ikhlas kubwa kwa upande wake. Huwezi kujua kama kafunga hajafunga, huwezi kujua. Kwa hiyo matendo ambayo unayafanya kipindi ambacho watu hawana habari na matendo hayo, hapa kupo karibu zaidi na kufanya ikhlas kwenye yale matendo, na kunapelekea ibada hiyo iwe karibu zaidi kukubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu miongoni mwa masharti ya kukubaliwa matendo ni ikhlas. Naam, sasa naona muda ume saa 2 dakika 1. Nadhani itakuwa muda wa adhana. Sijui.
Tupate
Mzigo mrefu, wewe mimi nakusikiliza. Utakachoniambia ndio nitakachofanya.
tupate adhana alafu tuendelee.
Sawa, jazakallahu khair.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Naam, tumemaliza kipengele ambacho kinaonyesha ubora wa kufanya matendo mema katika wakati ambapo watu wameghafilika na matendo hayo. Na hili pia tunaliona katika mwezi huu wa Shaaban. Wewe ukifunga katika mwezi wa Shaabani hakuna atakayejua, na haipendezi kusema kama hakuna ulazima, bali inafaa kutumia, kuna kitu kinaitwa tawriya, inafaa kutumia kwa lengo la kuficha ibada yako mtu asijue. Yaani mfano mtu anaweza akakuita akakualika chakula cha chai mathalan, na wewe umefunga, alafu hautaki ajue kama umefunga, si ndivyo eh? Akakwambia bana, twende bana tukanywe chai, anambia mimi nimeshiba bana. Shiba. Umeshiba nini? Umekula nini? Umeshiba nini? Sawa eh? Kwa hiyo kama ni karibu na ule muda wa sahur, basi wewe kwenye moyo wako unajua uchoshiba ni daku. Au unamwambia kwamba mimi ni chakula, kwa maana kwamba nimekula nini? Nimekula daku. Wazi? Yeah, ndio maana yake. Sio uongo huo, ni kweli. Lakini wewe unasema vile kwa lengo la kumtengenezea mazingira huyu mtu asije akafanyaje, akajua ibada yako sunna, ili iwe ikhlasi ipatikane zaidi. Sawa eh? Sasa nasallallahu salama wal afia. Mtu anaweza kufanya ibada ya sunna akataka watu wajue kama kafunga, na akafika mazingira kabisa ya kupauka pauka, ili watu wajue kama amefunga. Usifanye hivyo. Kama inawezekana hata upake mafuta kabisa. Usidhihirishe ibada yako, kwa sababu unamfanyia nani ibada? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ibada ya saumu ni ibada kubwa sana kama tutakavyoona hapo. Wa qawluhu, kwa hiyo hiyo ndio faida ya kufanya ibada katika muda wa ghafla. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, matendo yananyanyuliwa kwenda kwa Mola wa walimwengu. Fa uhibbu an yurfa amali wa ana sa'im. Mtume akasema mimi napenda matendo yangu yapendishwe kwa Allah nikiwa nimefunga. Fal a'malu turfa'u ila Allah azza wa jalla fihi, matendo yananyanyuliwa kwenda kwa Allah katika mwezi huu wa Shaaban. Wa afdalu amali yaj'alu a'mala al-'abdi maqbulatan 'inda Allah huwa as-siyam, na matendo ambayo ni bora zaidi yanayofanya matendo ya mja yakubaliki kwa Allah mengine ni saumu. Na Bwana Mtume akachagua saumu, akafunga sana saumu hii. Wadhalika lima fihi min al-inkisar, na hiyo ni kutokana na kwamba kwenye ibada ya saumu ndani yake kunapatikana mtu kuvunjika vunjika kwa ajili ya Mola wake, nguvu zake zikavunjika kwa ajili ya Mola wake. Wadhulli baina yadayhi, na kujidhoofisha na kujidhalilisha mbele ya Mola wake. Walima fihi min al-iftiqari ila Allah jalla sha'nu, na kunapatikana ndani yake mtu kujionyesha kwamba yeye anahitajia yaliyopo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala hahitaji mengine, kwa sababu kaacha kula, kaacha nini, shahawati za dunia. Maana yake nini? Ameacha kama ana mke, maana hawezi kukutana naye, kaacha. Hii dalili ya nini? Anataka ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo saumu.
Kwa hiyo ikawa ni ibada bora sana ambayo mtu matendo yake yakipandishwa akawa katika ibada hii ni sababu ya matendo kukubalika. Naam. Sijajua hapa Sheikh Suleiman, naomba niambie kwanza hapa ili nijue ya kuacha na kuzungumza, sababu mambo ni mengi na sitaki niwachoshe Waislamu. Ishie iko ngapi? 25. Jazakallahu khair. Tajitahidi Sheikh, baadhi ya mambo niache ache ambayo sio lazima sana, taacha. Naam. Sasa hivi tuingie katika fadhlu lailati nisfi min Shaaban, ubora wa usiku wa nusu ya Shaaban, ubora wa usiku wa nusu ya Shaaban, yani tarehe 15 usiku wa kuamkia tarehe 16. Warada fi hadithi rawahu Ibn Majah wa Tabarani wa ghayruhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala. Imekuja katika hadithi iliyopokelewa na Ibn Majah na Tabarani na wengineo ya kwamba Nabii sallallahu alaihi wasallam juu yake amesema, yattali'u Allahu ila khalqihi fi lailatin nisfi min Sha'ban, Allah anawatazama waja wake katika usiku wa nusu ya Shaaban, fayaghfiru li jamii khalqihi illa limushrikin au mushahin, Allah anasamehe waja wake wote madhambi yao isipokuwa atakayekuwa ni mshirikina wakati huo amekutwa katika matendo yake kuna ushirikina, au amekutwa huyu mtu akiwa ana vinyongo na uadui yeye na Waislamu wenzake, au anafarakanisha baina ya umma. Hadithi hii sahahahu al-Albani, amesahihisha Imamu al-Albani, wa qala laysa fi fadli lailati nisfi min Sha'bana ma yasihu min al-ahadithi illa hadha. Akasema hakuna katika ubora wa usiku wa nusu ya Shaaban hadithi yoyote iliyoko sahihi isipokuwa hadithi hii, akiwa na maana kwamba zipo hadithi nyingi sana ambazo zinazungumzia ubora wa nusu ya nini, ya usiku wa Shaaban. Zote hizo sio sahihi na zingine zimetungwa ni za uongo, lakini hii yeye anasema ni sahihi. Sawa, hapo inaonyesha ubora wa nusu ya Shaaban. Pamoja na kwamba hapo wanachuoni ambao wameidhoofisha pia hadithi hii wanasema ni dhaifu. Kwa hiyo ikiwa hadithi ni dhaifu, ubora huu katika huo usiku wa Shaaban pia haupo. Na tukipita katika mapito ya wanachuoni ambao wanaona hadithi hii ni sahihi, kama mwanachuoni huyu Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, ambaye ni mwanachuoni wa hadithi wa zama hizi, ambaye yeye amesahihisha, basi tunaamini kwamba hili jambo lipo. Walmuradu bil mushriki, na makusudio ya mshirikina hapa, kullu man ashraka ma'a Allahi shay'an fi dhati, ni kila ambaye amemshirikisha Allah pamoja naye yeye Allah mwenyewe akawa amejiwekea Mungu mwingine, kama masanamu akaabudia masanamu, au fi sifatihi, au katika sifa za Allah akampa akachukua sifa ya Allah akakipa kiumbe ambacho sifa hiyo kiumbe hakitakiwi kupewa, kama vile sifa ya kuumba, sifa ya kusaidia wanadamu katika mambo ambayo hana uwezo wa kuwasaidia isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile kuleta watoto, kuleta riziki. Haya mambo yote anayefanya ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe ukawa una kitu unakipa sifa hii, basi jua wewe umefanya ushirikina. Au fi ibadatihi, au katika ibada, maana ukaenda ukaomba makaburini, ukamwombea mtu wa kaburi, maana ile dua ni ibada. Ibada atakiwa elekezwe nani? Allah. Ukamuomba kaburini, umefanya ushirikina. Wewe hutosamehewa madhambi yako katika ule usiku wa nusu ya Shaaban. Walmushahinu qala Ibn al-Athir huwa al-muadi washahnau al-adawa. Ibn Athir amesema walmushahin ni mtu mwenye kufanya uadui, washahnaa mashahna ni uadui. Waqala al-Awza'i arada bilmushahin ha huna sahiba albid'ati almufarika li jama'ati al-umma, kwamba amemkusudia hapa mshahin ni mtu anayefanya bid'a ambaye hiyo bid'a yake inafanya kazi ya kufarakanisha umma, maana atengeneza makundi sasa kwa bid'a yake ile, anagawa watu. Ukishafanya bid'a maana yake wewe unagawa watu, kuna watu watakao kufuata, kuna watu ambao watakuacha, watakataa kukufuata. Wasa washakuwa kundi na washakuwa nani? Kundi. Maana yake wewe umegawa umma wa Kiislamu. Huyu mtu hatopata msamaha katika huo usiku wa katikati Wa mwezi wa Shaaban. Binaan ala ma taqaddama fala yajuzu al-ihtifalu bi lailati nisfi min Shaaban, kujengea na haya yaliyotangulia, haitofaa kusherehekea usiku wa nusu ya Shaaban au takhsisuha biqiyamin, au kuhusisha usiku huu kwa ibada maalum ya usiku, au takhsisu yaumiha bisiyam, au kuhusisha siku ya tarehe 15 kwa kufunga siku saumu, yani maalum kwa siku hiyo, au takhsisuha bi ziyarati alqubur, au kuhusisha usiku huo kwenda kuzuru makaburi, haitofaa. Au tasadduq ala alarwahi almauta, au kwenda kutoa sadaka kwa watu waliokwisha kufa, au binaw'in muayyanin min alibadat, au kwa aina yoyote ibada maalum, haitofaa kufanya ibada hii maalum katika usiku huo wa nusu ya Shaaban. Bal kullu hadha min albid'a, yote haya ni katika bid'a, katika uzushi ambayo Muislamu anatakiwa ajiepushe nayo. Amma ma hasanahu ba'dhum min qawlihi sallallahu alaihi wasallam, ama ile dalili hadithi ambayo baadhi ya wanachuoni wameisahihisha inayosema anna Allah azza wa jalla yattali'u fi lailati nisfi min Shaaban ala ibadihi, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawatazama waja wake katikati ya usiku wa Shaaban, katikati ya Shaaban, katika ule usiku Allah anatazama waja wake, fayaghfiru li ahli al-ardhi illa limushrikin au mushahin, Allah anawasamehe waja wake wote isipokuwa mshirikina na yule mwenye kuweka uadui. Hadithi hii ambayo imesahihishwa na baadhi ya wanachuoni katika ubora wa nusu ya katikati ya usiku wa Shaabani, falaisa fihi ma yufidu takhsisa hadhihi al-laila, hapa ndani ya hadithi hii hakupatikani dalili inayothibitisha umaalumu wa usiku huu kufanya ibada maalumu, wala yaumiha bishaiin, wala mchana wake kufanya chochote min alibadat lidhatihi, katika ibada maalum. Hakuna dalili katika hii hadithi inaonyesha kwamba kwa sababu siku huu Allah katikati ya Shaaban, katika usiku wa katikati ya Shaaban Allah anakuja anasamea waja wake, basi hapa kuna ibada maalum tuifanye. Dalili hiyo katika hii hadithi inayosema hivyo haipo, wala hakuna maneno yanayofidisha hivyo, isipokuwa hadithi hii inakupa habari tu wewe kwamba jiepushe na ushirikina na jiepushe na kufanyia Waislamu wako vinyongo na jiepushe na kufanya bid'a, kwa sababu huu msamaha ukija wewe utakuweka kando. Ndio makusudio ya hadithi hii. Naam, hukumu siyami nisfi thani min Shaaban, hukumu ya kufunga nusu ya pili katika Shaaban. Ile siku Shaaban nusu yake tunakusudia kuanzia tarehe 16 kuendelea. Hii ni nusu ya pili ya nini? Ya Shaaban. Tuangalie hukumu yake katika hili hadithi. Rawa Abu Daud wa Tirmidhi wa Ibn Majah an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala idha intasafa Shaaban fala tasumu, ikiingia Shaabani katikati msifunge. Hii hadithi sahahahu al-Albani fi sahihi Tirmidhi, amesahihisha Imam al-Albani katika sahihi Tirmidhi. Fahadha alhadith, hadithi hii yadullu ala an-nahy fi an siyami ba'da nisfi Shaaban, inafidisha juu ya makatazo ya kufunga saumu baada ya kuingia nusu ya pili ya Shaaban. Ai, yani makusudio yake ibtidaan min al-yawm as-sadis ashar ghayra annahu qad warada ma yadullu ala jawazi as-siyam, yani makusudio ni kwamba kuanzia mtu akakusudia kufunga kuanzia siku ya 16 huku kote hajafunga, akasubiria 16 ndo akaanza kufunga, kwamba hii hadithi inakusudia hivyo kwa mtu huyu anayesubiria hivyo, pamoja na kwamba zipo dalili zingine au hadithi zingine zinaonyesha inafaa kufunga nusu ya pili Shaabani fi baadhi al-ahwal, katika baadhi ya hali. Wa min dhalika, na miongoni mwa dalili hizo ma rawahu al-Bukhari wa Muslim, ni ile hadithi ambayo imepokelewa na Imam Bukhari na Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kutoka Abi Hurairah radhiyallahu Allah zimwendee amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam juu yake, la taqaddamu ramadhana bisawmi yawmin wala yawmain, msiitangulie Ramadhani kwa kufunga siku mbili au moja kabla yake.
Illa rajulun kana yasumu sauman falyasumhu, isipokuwa mtu ambaye alikuwa na ada ya kufunga saumu, basi aendelee na ada yake ya kufunga. Yani mtu alikuwa anafunga Alhamis na Jumatatu, basi hata nusu itakapoingia Shaaban anaruhusiwa kufunga. Na zile siku za mwisho za Shaaban 2 mpaka 1, kama itakuwa ni Jumatatu siku yake ya kufunga, basi atafanyaje? Atafunga. Kwa hiyo hadithi ikaonyesha kuna namna fulani ya watu fulani wameruhusiwa kufunga nusu ya nini, ya pili ya Shaaban, nao ni watu wenye ada ya kufunga kama Jumatatu na Alhamis. Fahadha yadullu ala anna siyama ba'da nisfi Shaaban jaizun. Hadithi hii inaonyesha kwamba kufunga baada ya nusu ya Shaaban kunafaa. Liman kanat lahu ada, kwa yule ambaye alikuwa na ada bisiyam, ana desturi ya kufunga. Karajulin i'tada sawma yaumi al-ithnain wal khamis, kama mtu ambaye alizoea yeye kufunga siku ya Jumatatu na Alhamisi. Au kana yasumu yawman wa yaftiru yawman, au alikuwa anafunga leo kesho anakula, anafunga leo kesho anakula, huyu anaruhusiwa kufunga mpaka nusu ya Shaaban wa nahwi dhalika, na mfano wa watu kama hao. Warawa al-Bukhari wa Muslim, na amepokea pia Bukhari na Muslim, an Aisha radhiyallahu anha qalat, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumu Shaabana kullahu, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu yake akifunga mwezi wa Shaabani wote. Yasumu Shaabana illa qalila, wal lafdhu li Muslimin, alikuwa akifunga Shaabani isipokuwa kidogo. Hii ikiwa na maana ya kwamba mtume, kama mtume alikuwa anafunga Shaabani yote au anafunga Shaabani isipokuwa kidogo, hii inafidisha kwamba alikuwa akifunga na nusu yake na nusu ya pili pia akifunga. Qala an-Nawawi, anasema Imamu an-Nawawi, qauluha, qaulu ya Imam ya Bi Aisha radhiallahu anha aliposema kana yasumu Shaabana kullahu, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akifunga Shaabani yote. Kana yasumu illa qalilan, alikuwa akifunga Shaabani isipokuwa kidogo. Athani tafsiru lilawwal, haya maneno ya pili yanakuja kutafsiri maneno ya mwanzo. Wa bayanu anna qawlaha kullahu, na imekuja kubainisha kwamba maneno yake Bi Aisha aliposema Shaabani yote, hai maana yake ghalibuhu, yani sehemu kubwa ya Shaabani, sehemu kubwa ya Shaabani, yani si yote, yani karibia yote. Fahadha alhadith yadullu ala jawazi siyam baada nisfi Shaaban, hadithi hii inaonyesha kwamba inafaa kufunga baada ya nusu ya Shaaban, walakin liman wasalahu bima qabla an-nisf, lakini ni kwa yule ambaye kaunganisha kuanzia kabla ya nusu, ndio ataruhusiwa kuendelea na nusu inayofuatia. Waqad amila ash-Shafi'iyya, na hakika wa Mashafii wamefanyia kazi bihadhihi alahadithi kulliha, wamefanyia kazi ya hadithi zote hizi, ambayo inakataza na ambayo inaruhusu, zote zimefanyiwa kazi. Faqalu, wakasema la yajuzu an yasuma ba'da nisfi min Sha'ban, haifai kufunga siku baada ya nusu ya Sha'ban, illa liman kana lahu ada, isipokuwa kwa yule ambaye alikuwa na ada, au wasalahu bima qabla nisfi, au ameunganisha Shaaban akafunga nusu ya pili pamoja na nusu ya mwanzo pia alianza nayo. Wa hadha huwa al-asahu inda aktharihim, na hii ndio kauli ya sahihi zaidi kwa wengi wa watu wa madhhabi Imam Shafi'i. Qala an-Nawawi rahimahullah fi Riyadh as-Salihin, amesema Imam an-Nawawi Allah mrehemu katika kitabu chake Riyadh as-Salihin, babu nahyi an taqaddumi Ramadhana bi sawmin ba'da nisfi Sha'ban. Huu mlango unakuja kuzungumzia makatazo ya kuitangulia Ramadhani kwa kufunga baada ya nusu ya kwanza ya Shaaban, illa liman wasalahu bima qablahu, isipokuwa kwa yule atakayeunganisha nusu ya kwanza na nusu ya pili na ya kabla yake, au wafaka adatan lahu, au akawafikiana na ada yake kwamba alikuwa anafunga Jumatatu na Alhamisi, basi ataendelea bi an kana adatuhu sawma al-ithnain wal khamis, kwa kuja kuwa ada yake yeye ilikuwa anafunga Jumatatu na Alhamisi. Intaha kalamuhu rahimahullah. Naam, kwa dakika tatu hapa kuna maneno ya wanachuoni tofauti, maneno ya wanachuoni mengi ambayo yanazungumzia kuhusiana na swala zima la kutokufaa kufunga nusu ya pili ya Shaaban na kufaa. Yani kuna namna ambavyo wanachuoni wamefafanua na wengine wameonyesha kwamba usahihi ni Mapito ambayo kapita nayo nani? Madhhabu Shafi ambayo ni haya tumeeleza. Siwezi kuyasoma yote kwa sababu ya muda. Naam. Kwa hiyo nadhani hapa tumalizie na kipengele kingine nikisema hukumu siyam qabla shahri ramadhana biyawmin au yawmain, hukumu ya kufunga kabla ya mwezi wa Ramadhani kwa siku moja au mbili, na zile siku za mwishoni kabisa. Laqad naha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an as-siyam qabla ramadhana biyawmin au yawmain, hakika amekataza Mtume sallallahu alayhi wasallam juu yake kutangulia Ramadhani kwa kufunga siku mbili za mwisho za Shaaban au siku moja, ala wajhi al-ihtiyat, kwa yule ambaye anafunga kwa lengo la kuchelea. Yani anachelea nini? Anachelea Ramadhani isije ikawa imeanza, yeye hajui. Kwa hiyo anaanza kufunga kabla ya Ramadhani kwa siku moja au siku mbili, ili Ramadhani ikianza ajikute yeye kaishafanyaje, kaishaanza kufunga. Mtume akakataza. Wa khawfan an yakuna qad dakhala shahru Shaaban, na mtu akafanya hivyo kwa kuhofia kwamba usije kwa Shaabani ishaingia. Wa yustathna min hadha an-nahy, na kunachomolewa katika makatazo haya makana lahu ada, kwa mtu ambaye alikuwa na ada ya kufunga, au kana yuwafiqu yawm al-ithnain au al-khamis, au ka an yuwafiqa yawm al-ithnain au al-khamis, au mtu akiwafikiana na siku ya Jumatatu au Alhamis ambayo ni siku zake za kufunga katika siku za mwisho za Shaaban mbili au moja, basi huyu anaruhusiwa kufunga. Alladhi yakunu min adati ba'dhi an-nasi siyamahu, ambao jambo hili linakuwa ni katika ada baadhi ya watu kufunga siku hizi. Fa fil hadith an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala la taqaddamu ash-shahra biyawmin wala yawmayn, msiutangulie mwezi wa Ramadhani kwa kufunga siku moja au siku mbili, illa an yuwafika dhalika sawman kana yasumuhu ahadukum, isipokuwa kama jambo hilo litakuja kuwafikiana na saumu alikuwa akifunga mmoja wenu, basi ataruhusiwa kufanya hivyo, kama vile kufunga Jumatatu na Alhamisi, sawa eh? Au kufunga leo kesho unakula. Naam. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuonekana mwezi mwandamo na fungueni kwa kuonekana mwezi mwandamo. Fa in humma alaikum, na kama mtazibwa na mawingu msiuone mwezi mwandamo, fa'uddu 30, basi hesabuni siku 30, thumma aftiru, kisha fungueni. Maana kama ni Ramadhani ndio imeingia, basi hamtofungua mpaka muone mwezi mwandamo. Kama ni Shaabani, basi hamtofunga mpaka muone mwezi mwandamo. Kama hamtouona, hesabuni siku 30 zikikamilika, basi anzeni kufunga. Hivyo hivyo na upande wa Ramadhani mtaangalia mwezi tarehe 29 kuamkia 30. Mkiona mwezi mwandamo, basi kesho mtafungua. Msipoona, kamilisheni 30. Kwa hiyo na mwezi mwandamo naangaliwa tarehe 29 usiku wa kuamkia tarehe 30. Sawa? Aiyo, na hivyo pia tujue kwamba hii siku ya tarehe 30 kuna makatazo ya kuifunga kwa sababu ni yaumu shak, haifai kufunga siku ya yaumu shak. Mimi mpaka hapa nitaishia hapa. Haya yaliyobakia haya sio sana lazima sana kuyasoma. Kutokana na muda tutaishia hapa insha Allah taala. Labda tunimalizie sababu nimeambiwa dakika 25, sasa 27, dakika mbili sasa. Umeona? Nimalizie tu kwa kusema hivi, kuna watu ambao wana madeni sawa ya Ramadhani. Hawa nao wanakumbushwa, fungeni haraka madeni yenu kabla Ramadhani haijafanyaje, hayajaishi, haijaingia. Na mtu kama ana madeni, yeye huyu hakuna katazo lolote linalomzuia kulipa deni lake katika siku zote za Shaabani zote, sawa. Siku yoyote anafunga yeye, maadamu Shaabani bado ipo. Aliyekuwa anakatazwa ni mtu anayefunga saumu ya sunna. Haya makatazo ndio yalikuwa yanamhusu yeye. Ama yeye pale hafungi sunna, ile ni faradhi, ile ni Ramadhani ya ile naodaiwa. Hadha sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasallam. Wal afwa minkum wa jazakumullahu khairan.